Ndugu waandishi wa habari, kwanza nikiri kwamba taarifa ya CAG ni ya ukweli kwamba huduma ya maji kwenye maeneo ya miji bado iko chini sana. Ndugu wanahabari, napenda niwafahamishe kuwa serikali yetu kuanzia mwaka wa fedha 2006-2007 ilianzisha programu ya utekelezaji wa sekta ya maji ambayo programu ya kwanza ilikamilika Julai mwaka 2017. Katika programu hiyo tulilenga kutekeleza miradi ya maji 1810 na hadi leo tumeshatekeleza zaidi ya miradi 1468 ambayo matokeo yake tuna vituo vya kuchotea maji 123,888. Lakini kabla ya mwaka 2006-2007 huduma ya maji mijini ilikuwa chini ya 50%. Leo huduma ya maji mijini tuko zaidi ya 78%. Vivyo hivyo huduma ya maji vijijini tuko zaidi ya 68%. Taarifa ya CAG ambayo ilikagua miji sita, maji yaliyozalishwa katika hiyo miji sita kwa mwaka wa fedha 16-17 ilikuwa ni lita trilioni 1.96. Kwa hiyo 80% ya hayo maji moja kwa moja yanabadilika kuwa ni maji taka. Serikali imeweka utaratibu kwa kila inapotekeleza mradi wa maji safi, lazima mradi huo uhusishe uondoaji wa maji taka na usafi wa mazingira kama sehemu ya mradi huu. Utekelezaji wa utaratibu huu tayari umeanza katika miradi iliyotekelezwa na kukamilika pamoja na ile inayoendelea katika miji ya Sumbawanga, Lindi, Kigoma, Bukoba na Musoma. Katika maeneo hayo mabwawa ya kutibu maji taka yamejengwa pamoja na magari ya kukusanya maji taka katika maeneo ya miji yamenunuliwa ili kuboresha huduma ya uondoaji wa maji taka. Tatu, serikali pia inaandaa utekelezaji wa miradi mikubwa ya kuondoa maji taka katika miji ya Arusha ambapo mabwawa 18 ya maji taka yatajengwa na mradi umeshaanza. Kwa upande wa Dar es Salaam, serikali tayari imeshapata fedha na tunajiandaa kujenga mitambo ya maji taka katika eneo la Jangwani, katika eneo la Kurasini na tayari tunalipa fidia eneo husika, na pia katika eneo la Mbezi Beach. Miradi hii imepangwa kufanyika kuanzia mwaka wa fedha 2018-19. Miradi kama hii pia inatekelezwa katika jiji la Mwanza na miji ya Bukoba na Musoma. Tayari wakandarasi wa kujenga miradi ya kuondoa maji taka wamepatikana na wanaendelea na kazi. Niliona nitoe hii taarifa ili muone kwamba serikali pamoja na CAG kubaini hili tatizo kwamba tayari tulishaanza kujiandaa baada ya kutekeleza miradi mikubwa ya maji. Maana malengo yetu ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini la msingi ni kwamba maji hayo yakishatumika 80% yanabadilika kuwa ni maji taka. Kwa hiyo lazima tujiandae kuhakikisha kwamba maji haya tunayatibu ili yaweze kutumika katika shughuli zingine za kimaendeleo.